Ila hadrat Sayyidina Nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim lana min. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdaril azim waghfir lana fima madha wahfazna fima baqiya ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل رمضان ركن من أركان الإسلام وفرض فيه الصيام والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Wapenzi watazamaji, mbele yetu tupo na masiku ayami maadudat kwa ajili ya saum. Tufunzane jambo la ndoto pamoja na istikhara. Babu al-istikhara wal mushawara, mlango wa kutafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu na kutaka ushauri. Qala Allahu Ta'ala fi surati Ali Imran biraqmi aya 159 aya, washawiruhum fil amr. Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran anamweleza mtume katika aya iliyoanza mbali akimtaka kwamba watake au shauriana nao katika mambo, shauriana nao katika mambo masahaba wako. Hili jambo linatujuvisha kwamba shura ni amri ya Allah. Watu ambao wanaamua mambo yao bila kushauriana wapo katika silsila na mnyororo wa shetani. Lakini watu ambao wanaamua mambo yao kwa mashwera, nusra na msaada wa Allah upo pamoja na wao. Kwa hiyo fadhila zake zitapatikana endapo sisi mambo yetu yote tutakuwa tunafanya mashauriano. Fadhila zake wanaoshauriana huwa hawajuti, na anayesali istikhara hata ukipatupu. Yakini yake itapatikana endapo sisi kila jambo letu tuazimie kufanya mashwera. Sawa, eh? Waqala taala fi suratu Shura, na akasema tena Mwenyezi Mungu katika suratu Shura aya nambari 38 anasema wa amruhum shura bainahum, na wenye kuamrishana kushauriana baina yao, wanapenda kushauriana kati yao. Sawa. Anasema ay yatashawaruna bainahum fihi, yani maana yake wa amruhum shura bainahum ay yatashawaruna, ya kwamba wanashauriana. An Jabir radhiyallahu anhu qal, Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhi za Mwenyezi Mungu zimuye radhi, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi madhi naqisa mabniyu ala alfathi la mahalla lahu min almi'rabi, ambaye ni amili wa rafu. Kana Rasulullahi, hadithi hii ni marfuu yurfau ila rasulillah. Hadithi ikija kwa sigha hii ni hadithi sahihi mno, hadithi marfuu. Alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Yuallimuna, imeingia fi'lun yufidu istimrar, yani ni fi'l mudhari yufidu istimrar, na maana mpaka sasa inafanya kazi. Wale ilikuwa ni nisba tu, lakini mpaka sasa ili jambo linaendelea mpaka kiyama.
Mafunzo haya yanaendelea mpaka sasa, kwa hiyo ni continuous tense. Yuallimuna al-istikharata, alikuwa Mtume akitusomesha, akitufundisha, akituelimisha kumtaka msaada Allah wa ushauri, fil umuri kulliha, katika mambo yote. Tena imetumika fia dharfia, ndani yake, mambo yote ndani yake, sawa eh? Kasuratun min alqurani, kafu ya tashbih, wajhu shabah, sawa. Manake kama tunavyosomeshwa sura katika Qur'ani, ule umuhimu na Rabbi Mtume atakuja kushtaki, hakika umma wangu ittakhadha alqur'ana mahjura, walihama Qur'ani. Kwa hiyo kuisoma Qur'ani, ulama anasema vile ilivyo ni fardhu ainin, ni faradhi ya lazima ile kuisoma vile ilivyo. Ama kuijua yalopendelewa tafsiri ni fardhu kifaya, lakini kuisoma vile inavyopasa hii ni fardhu ya ainin. Sasa ile ufardhifu wake ulazima imekuja tashbihi yake hapa, kafu ya tashbihi, kafu tashbihi, kasurati min alqur'ani, kama vile anavyotusomesha sura ndani ya Qur'ani. Maana Mtume ilikuwa ikitoka sura hii anakuja anasomea sura nyingine, na mara nyingine anatufanyia muraja. Mwambie Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee, ni muraja. Naye huuliza kaifa aqra'u alayk wa ilayka unzil, hasa nitasomaje? Asema uridu an asma min ghairi. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitufundisha hii istikhara hii au huku kumtaka msaada Allah kama anavyotufundisha sura katika Qur'ani. Yaqulu, mafundisho yanasema, kuna habari nzuri tu nitawaeleza wasikilizaji. Idha hamma ahadukum bil amri, hamma manake hamamtu, ham, atapokuwa na pupa mmoja wenu, sawa, kwa jambo lolote. Manake watu wengi wanajua istikhara mpaka aoe au aolewe, yani ndo wanakumbuka mlango unaitwa istikhara. Lakini hapa mwenyewe asema idha hamma ahadukum bil amri, so unaona bei ya taadia hiyo, kwa jambo lolote mtu atakapokuwa analihitaji, yani lugha nzuri, unataka kununua shamba babangu, sawa Sheikh Bakari, Unataka kusafiri kwenda Mombasa, umeniambia wewe unataka kwenda itikafu miaka yote, ni jambo la ibada. Lakini watu wa kidunia wao viongozi huwa wanafanya operesheni barabarani kuangalia usalama. Sasa wewe atakuangalizia nani? Allah. Kwa hiyo hata ile safari yako ya kwenda Mombasa kwenye itikafu pamoja ni ibada, itakiwa uifanyie istikhara. Umeona faida hii? Na watu wengi mambo yetu tunayaangamiza kwa sababu hayana mashwera wala istikhara. Basi Mtume yu asema falyarkaa rak'atain min ghairi alfaridha, basi huyu bwana na asali rakaa mbili ambazo si za faradhi, isiyo sala ya asubuhi, sasa ndo zile mbili, min ghairi alfaridha. Na hii itaitwa sasa salatu istikhara, inaingia katika nawafil, sawa eh? Nawafil maana ziada. Wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak, ziada zako hizo mazidi. Thumma liyaqul, kisha na aseme Allahumma inni astakhiruka biilmika, hakika ye Mwenyezi Mungu mimi nakutaka msaada kwa elimu yako, au nakutaka ushauri, unishauri kwa elimu yako. Wastaqdiruka biqudratika, na nataka uniwezeshe kwa uwezo wako. I say, yani nikutaka ushauri na dua ya kufanikisha hili jambo, sawa. Wastaqdiruka biqudratika, na uniwezeshe kwa uwezo wako. Wasaluka min fadlika alazim, na nakuomba fadhila zako tukufu, na nakuomba fadhila zako kubwa. Na Mwenyezi Mungu dhu fadlin adhim, ndo mfadhili. Sasa mimi nataka kununua kijishamba hiki, Sitopigwa, sitouziwa mara mbili. Alistikhara. Fa innaka taqdir wala aqdir, hakika wewe una uwezo ama mimi sina uwezo. Wataalamu wala a'lamu, nawe wajua mimi wala sijui, mpaka unijuvishe. Wa anta allamul ghuyub, na wewe unajua mambo ya ghaib, mambo yaliyofichika, mambo hata ya dakika ngapi mbele wewe unayafahamu, mimi hata sifahamu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, in kunta ta'lamu, ikiwa wewe wafahamu, anna hadha al-amra, hakika hili jambo, khairu li, ni bora kwangu mimi, lina kheri kwangu mimi, fi dini, ndani ya dini yangu haitoleta maharibiko. So kama nitadhulumiwa, tunaweza tukanana tukasengenyana tukafika pahala pabaya. Fi dini wa maashi, na maisha yangu, wa aqibati amri, mpaka mwisho wa maisha yangu yote, si ndio? Sawa sawa eh? Sawa eh? Ni hayo hayo, au qala ajiri amri wa ajilihi, katika riwaya nyingine, sawa eh? Faqaduruhu li, na kuomba uniwezeshe mimi, unikadirie, wayassirhu li, na ulifanyie wepesi kwangu mimi, thumma barik li fihi, kisha ulitilie baraka ndani yake hili jambo. Wa in kunta ta'lam, na ikiwa unajua, anna al-amra, hili jambo, sharrun li, bilaksi sasa kinyume chake ni baya kwangu mimi, fi dini wa maashi, ndani ya dini yangu na maisha yangu, wa akibati amri, kama tulivyosema mwanzo. Unaomba fasrifuhu anni, hilo jambo liepushe nami, wasirifni anhu, nami nsiwe kimbelembele, niepushe nalo hilo jambo. Waqduri lkhaira, afu nikadirie kheri, jambo zuri, haithu kana, litakalokuwa. Thumma rdhini bihi, thumma rdhini bihi, thumma rdhini bihi, sawa eh? Thumma radhini bihi, thumma radhini, sio irdhini, radhini, kisha uniridhishe, sio uniridhie, radhini. Sawa eh? Lugha ina maajabu. Kisha uniridhishe mimi. Tungefasiri makosa. Thumma radhini, sawa, sio irdhini, radhini, uniridhishe. Ajibu, mashallah. Hii ni dua kubwa sana. Alafu hapa asema wayusamma hajatahu, na huyu mtu atataja haja yake. Rawahu al-Bukhari. Sasa hapa naomba kusema mambo mawili ambayo mambo mawili nami yamenikuta. Mlango huu nishawahi kuusomesha zamani, lakini leo narudia tena, ila leo kuna mlango nitausomesha, kitabu Da'awati, kitabu cha maombi mbalimbali. Nataka watu wakiomba zile dua, Rabbana atina fid dunya hasana, hizi dua kapokea nani, maana yake nini, kila dua tunazozisikia Kiarabu, kwa sababu ili imani yetu tusiwe tunaitikia tu, kwa sababu fakaminun an yustajaba lakum, ile kuthibitisha utaitikiwa pia na kujua maana ile dua itakusisimua. Kwa hiyo nitaka kupita insha Allah khair baada ya darasa hii kufafanua baadhi ya adawati, dua ambazo Mtume alikuwa akiziomba sana ili kwetu iwe ni dua zetu. Kwa hiyo kuna dua maathur wa ghaira maathura, kuna dua ambazo zetu wenyewe na dua ambazo tumezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji, Mwenyezi Mungu anatupenda sana sisi kama vipenzi vyake kwa kutupa mambo haya mawili. Sawa Sheikh Abubakar? Jambo la mwanzo, Mwenyezi Mungu kutupa ruya, kutupa ndoto. Jambo la pili, kutupa salatu istikhara. Haya mambo haya watu kathirun minan nas, wengi katika watu Wanayadharau, lakini hivi vitu vina ujumbe, ujumbe wa hali ya juu kabisa. Kwanza anasema arruya min Allah, hizi ndoto zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh, haifai mtu kuipuuza ndoto, na wanasema actually hasa Muislamu hafai kuishi bila kuota. Unakaaje bila kuota? Na mtu akiwa taqi, ndoto zake zinakuwa za ukweli. Sasa we huoti na kati, wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi linuallimahu min ta'wili al ahadith. Nabii Yusuf tumempa uwezo katika ardhi. Uwezo wake ni nini? Ili tumpe tafsiri ya ndoto. Sasa watu wenyewe hawaoti, atapata wateja huyu? Shekhe, mi leo nimeota, we leo umeota?
Mimi nimeota, naam.
Sheikh Abubakar umeota?
Nimeota.
Naweza ukatusimulia ndoto yako? Tunaikagua hapa hapa,
Ndoto yangu ina usiri sana.
ina usiri. Sheikh Abubakar, ndoto hii yenye usiri. Ni kweli nimemwelewa. Mwenyezi Mungu anasema idh qala Yusuf liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Qala ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana kana linsani aduwwun mubin. Ndoto yake Sheikh Abubakar anasema ina usiri kwa sababu hata mzee Yakub alimwambia Yusuf ndoto yake pia ina usiri, la taksus ru'yaka, kwa sababu ndoto pia haitakiwi kusimuliwa kila mtu, hasa ikiwa ndoto nzuri. Sawa, inaweza ikahusudiwa halafu isiwe ile ndoto, kwa sababu ndoto zina message. Nimekuelewa kiutu uzima Sheikh Abubakar, na hivi ndio inavyotakiwa. Sio bwana mimi nimeota bwana napata hela basi mtaa mzima nimeota. Wewe katika mambo ambayo yanafichwa, isipokuwa unamwambia mtu wa karibu au mtu wa karibu au mtu anayetaka kufafanulia ndoto, ni ndoto, ni ndoto. Nabii Allah Yusuf ndoto yake aliificha, lakini wakati anamsimulia babake, raaitu ahada ashara kaukaba, nyota 11 zinanisujudia. Pengine baba alikuwa akijua au hajui, lakini hasa atakuwa alikuwa akijua. Sambamba na jambo hilo, walillahi alhamd. Arruya min Allah, ndoto zinatoka kwa Allah. Faman raa minkum arruya yuhibbuha, mmoja wenu atakayeota ndoto afu akaifeel akaipenda ile ndoto, falyahmadillah, kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ndoto. Waliyasalillaha tahqiqaha, na muombe Mwenyezi Mungu uthibitisho wa ile ndoto itakuwa one day yes. Waman raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akaota ndoto si nzuri, falyastaidh billah, ajikinge kwake Allah, na avivie katika viganja vyake mara tatu, au ateme mate kushoto mara tatu. Waliyasta'idh billah, Mtume anasema na ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, fa innaha la tadhurru, hiyo ndoto haito mdhuru. Dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu ndoa yako ithibitishwe, ndoto yako ithibitishwe, unaomba Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ruya. Kama ndoto mbaya, dua yake Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ruya, hii ndoto haikupati. Kwa hiyo mtu akiwa muumini ndoto zake zinakuwa za kweli. Akiruzi anaota ndoto za mashetani, akiruzi au anakuwa anaota hakumbuki au haoti kabisa. Na kila ndoto ina maana. Nacho kitabu cha ndoto bwana, kila ndoto wanachuoni wameikagua.
Isipokuwa kuna kitu kinaitwa ilmu nafsu, somo la elimu ya saikolojia. Hata zile ndoto zako lazima umpelekee mkaguzi aikague, yeye atakuja kujua hii ni ndoto ya maibilisi au ni ndoto ya kweli. Maana kuna ndoto ina maana, yani ina maana mbili. Kuna ndoto ukiota unapaa hewani, athari yake inakuashiria wewe utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Hii ndoto mimi nilipokuwa mdogo nishawahi kuiota. Lakini hiyo hiyo ndoto ya kupaa mara nyingine ni athari ya shetani anaitwa Anaka. Maana sasa, kwa hiyo mkaguzi wa ndoto lazima atambue. Ninachotaka kukisema, watu tusidharau vitu viwili, sala ya istikhara, vitu vitatu sasa: ushauri, yani kuweka shura kati yetu. Fadhila yake Mtume anasema wanaoshauriana hawajuti, kwa sababu mnavyokaa pale, japo wewe ni baba wa nyumba, japo ni chakula tu, au japo mnataka kununua mji mwingine, ukasema haya, mke wangu, ushauri wako wewe unasema nini? Na yule mke asiseme utakavyoamua, atoe ushauri bila ya khiana. Ana wewe mtoto unasemaje? Basi mkiwa mnashauriana kwa sampuli ile, nusra na msaada wa Allah unakuja, na wewe unakuta huyu kashauri hivi, unaona kama unaamua tu, haya tufanyeni hivi, kumbe ndo Mwenyezi Mungu ndo ukakadiria. Kwa hiyo jambo la mwanzo, tuwe na tabia ya kushauriana dogo mpaka kubwa. Imeshuka sura nzima ndani ya Qur'ani kwa ajili yenye nembo ya mashauriano, majadiliano. Kwa hiyo lazima tushauriane. Lakini katika kushauriana ni kupeni utaratibu mzuri. Katika kushauriana ni kupeni taratibu mzuri. Shura lazima apatikane amiri, apatikane kiongozi ambaye atakayekata fesla, atakayekata maamuzi ya ile shura. Apatikane kiongozi mmoja wetu ateuliwe kwamba hii shura tunaoenda, maana bila kiongozi sasa mtachukua wazo la nani? Maana itakiwa wazo la mmoja na watu wote wakubaliane nalo. Kwa hiyo katika kushauriana wanafamilia, mmoja mwekeni awe kiongozi, kwa sababu jambo lolote kama hamna kiongozi, kiongozi wenu ni Ibilisi. Na ni vizuri mkamweka mtu mzima, mtu mwenye maarifa. Kama ni familia basi mkamweka baba awe ndo amiri, sawa. Lakini pia apatikane amiri na wale maamuru. Alafu ndani ya hiyo shura, sawa, zipatikane rai mwafaka juu ya jambo lile mnalolikusudia. Alafu hiyo shura hiyo iwe inatoa maamuzi na watu wawe tayari kuyapokea maamuzi. Na ili ile shura ipatikane baraka yake, isiwepo shura kabla ya shura. Yaani mtaka kukaa kikao lakini mshateta pembeni, tukisema tufanye vile, haitaki kupanga, haitakiwi siasa ndani ya ile shura yenu ile. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ipatikane. Na wenyewe anasema hata ukiona rai yako katika shura ile uliotoa imekubalika, lete istighfar, astaghfirullah. Pengine rai yako ikawa ina mchango mbaya katika jambo hilo, sawa eh? Kwa hiyo jambo la mwanzo watu washauriane, na shura ifunguliwe kwa maneno mazuri ya targhibu na ifungwe kwa dua. Muanze kwanza kufungua maneno haya, museme kwamba hii shura hii ni amri ya Allah, mpeane targhibu, alafu mwisho mtaifunga shura kwa dua. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kitu ambacho watu wasikidharau, tunashauriana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia tunashauriana na Allah, salatu istikhara. Sala ya istikhara, dua ndio hii niliyoisomesha na nitaelekeza inavyoswaliwa. Lakini jambo la tatu ni ndoto. Mtu ukiwa umeota ndoto, itafutie uthibitisho. Sasa nisikilizeni, sitoi darsa ila nielezee visa vilivyonikuta mwenyewe. Nafikiri katika visa hivi watu watakuwa wamesoma. Nilikuwa na safari ya kwenda Mombasa. Kule Mombasa kule nilikuwa na haja mbili. Kwanza nilikuwa nataka nikakutane na Waislamu wa kule, nifanye nasaha kidogo Kenya pale.
Lakini ikazidi ile safari kuingia Mori, kwa sababu kuna ahli yangu alikwenda kule, kwa hiyo nilikuwa nitaka nimfate. Tumefahamu vizuri eh? Nilikuwa nataka kumfata yule ahli yangu. Basi nikatoa hata baadhi ya matangazo kwamba sasa nataka kwenda nchi ya Mombasa. Tayari nishamaliza maliza, imebakia safari. Nikasema sasa nifanye istikhara, nimuulize Allah, kwa sababu inaonekana naenda misikitini tena, ilikuwa mwisho mwisho wa mwezi wa Rajabu, miezi yenye kheri, tunajitoa kwa Allah. Nikafanya istikhara. Baada ya kufanya istikhara, nikaoteshwa sisafiri kwa gari sasa, nikawa nasafiri kwa ndege. Ile ndege wakati nasafiri niko hewani, ikapigwa kofi na volkano, ikayumba ile ndege. Ilivyoyumba ikadondoka, lakini imedondokea kwenye bahari. Sasa tutaka tushuke, ikawa kumezungukwa na mamba wengi, hapashukiki. Alafu ile ndege inaendelea kuzama pale. Nilisawijika katika ile ndoto ile. Basi nikaamka nikaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, nikavivia mate mara tatu. Ile safari nikavunja, mpaka mmoja ya mke wangu akakasirika, akasema kwa nini usije nichukua? Mara sasa mimi siwezi kuja na basi, nifate. Nikamwambia mke wangu natamani nije, lakini nilichokiona, unajua wanawake tena baba yetu Adamu tena alikuwa yale matunda yale yashagoma kula, lakini Hawa ambia onja. Akanambia sasa wewe umesali istikhara ili usije kwa ajili ya kuja kukutana na Waislamu, lakini unakuja kumchukua mke wako. Nikamwambia mke wangu, nakumbuka zama za Nabii Allahi Musa, kuna wali mmoja alienda motoni kwa sababu alikuwa anataka kumfanyia ubaya Nabii Musa. Watu wake waambia fanya, akafanya istikhara, istikhara ikamgomea asifanye jambo lile, lakini kwa zile rai za watu, bwana na si watu wako, basi alifeli na uwali wake ulipotelea motoni. Nikamwambia sasa mimi kama njiani kuna hatari afu nikaja usinipate nikafa, utapata faida gani? Mimi nataka sasa, lakini alonionya nisije ni Allah. Kwa hiyo mimi naona siji. Bahati nzuri kuna gari Mwenyezi Mungu alinijalia, rafiki yangu aliniletea hapa nyumbani akaniuzia kwa thamani ndogo. Ile gari ilikuwa ni mpya, alikuwa amekwama kwama mambo yake, na mimi kile kijisenti ninacho. Kwa hiyo kivyovyote ile ndio nilikuwa natamani niende nayo. Nilikuwa wanasema vijana ninamzuka nayo. Unajua tena ukienda ukweni tena moza sawa, mwambie mkwe kaja. Kwa hiyo basi nikaiosha gari, nikaitia mafuta, gari ni mpya. Sasa wallahi nikanywea. Mara nyingine nataka kusema sasa Allah si uniwezeshe tu. Nikasema hapana, sidharau istikhara kwa sababu mambo mengi nimeyaona. Basi nikamwambia yule mke, kasirika, lakini njoo. Hata kama utaka ndege inshallah, kama iko hapo Mombasa, we panda njoo, lakini mimi nihurumie, nimeona mambo yamensisimua, naonekana njia si nzuri, kuna ajali. Basi shekhe, ile gari nikatoka pale nikampa dereva, nikamwambia hebu hii gari irudisha nyuma, nilikuwa nataka kumtuma pahala. Yani ipo kwenye parking ile gari, alafu ni gari inakimbia, ina spidi, na ile safari ya kutoka nchi mpaka nchi ni safari ambayo lazima uende spidi. Ile gari ingetumaliza. Ile inarudi reverse pale pale, tairi ya nyuma ikang'oka kabisa, kitu ambacho huwezi kufikiria kichwani, inawezaje kung'oka tairi, gari mpya, huwezi kudhania. Mimi nilishangazwa na lile. Tukaifungua tairi ile kuchungulia chini, kumbe hii gari ni kweli ni mpya, lakini imekaa sana yadi. Kwa hiyo yadi mara nyingine unajua kuna kwa bandarini mchanga bahari wa chumvi, imekula kile chuma kimechakaa. Hata yule alioniuzia hajui maskini. Basi tukachungulia na chuma la pili nalo si bovu, tukayatoa yote kwa usalama na tukaikagua gari nzima.
Haya, nani alifikiria? Sasa ile gari kama ningeendesha hivi, ile tairi ingeanza kuyumba, pengine mbele inakuja gari nyingine ingeifuata mimi, kwa sababu nakosa balance. Hata yule mke wangu alivyokuja mwenyewe akamwambia, mume wangu ungekufa. Nikamwambia niache nife. Si ulikasirika? Ungeni usiseme hivyo. Anambia niache nife. Wewe si uliambia nini? Mimi nakwambia Allah anatupenda, tupewe nini tena? Waislamu tuna darubini zetu. Mume wangu bora, siku nyingine usinisikilize. Nikamwambia kweli haya? Haya, na mimi ningekusikiliza kama mzee Adam. Si unaona mzee Adam katolewa peponi? Nyie wanawake ndio maana akaitwa Hawa. Sallu ala nabii. Sasa hapa nataka kuonesha tu watu kwamba wallahi hili jambo ni zuri, hili jambo linapendeza, linavutia kweli kweli, ni jambo la kheri sana. Kwa hiyo ile istikhara ikawa imeniokoa, nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo nalo limenitokea siku hizi za usoni, jambo la pili limenitokea mwenyewe. Wallahi kuna hafla ya maulidi mkoa wetu wa Tanga, sehemu tulizosoma. Wallahi ni maulidi kubwa sana. Ni maulidi ambayo niliapa siikosi hiyo maulidi, siikosi hata kwa bahati mbaya. Sasa nikamwambia shekhe wangu ambaye ameniambia maulidi yale, nikamwambia mimi napata mialiko mingi alafu niko na mambo mengi, kwa hiyo naweza nikaghafilika, kila ikikaribia ile tarehe uniambie. Sawa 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 sawa. Ghafla shekhe akaja akanambia, haya leo ndo safari. Wajua alinijia saa ngapi? Alinijia magharibi. Leo tunaondoka safari ile ya hadhara, kwa hiyo kinachotakiwa hapa bwana tuondoke. Nikamwambia kumbe leo? Akaniambia ndio. Nikamwambia wewe unanikumbusha, ambia nami nina mambo mengi sijakukumbusha, lakini tayari tushaandaa misafara ya magari, toa na wewe gari zako tuondoke. La haula wala quwwata. Mimi sikuwa na kipingamizi, kwanza ni shekhe wangu, lakini asubuhi yake wallahi wa billahi wa tallah, niliota ndoto. Ndoto niliyoiota, niliota naenda safari ya Tanga. Kwenda safari ya Tanga, kushotoni akawa anaendesha gari yangu mtoto wa kike ambaye yuko ndani katika familia yangu. Sasa wakati anaendesha, yani kifupi niliota ndoto, naona ile gari yangu imekuwa kama yale mabasi ya kwenda mkoani, ile gari yangu ndogo. Unajua ndoto zinakuja kwa njia nyingi, lakini naona inaenda upande. Nasema mbona hii gari inabinuka hivi? Kutizama, kumbe ni muda mrefu ilipata ajali ikagonga gari nyingine, sasa zimebebana hivi. Nikamwambia hebu subiri, kumbe tumepata ajali kubwa. Sasa tunasubiri, naona inataka kuingia kwenye dimbwi la maji ile gari. Sasa nilivyoshuka pale nikaona gari imekuwa nyanga nyanga, imeharibika. Basi moyoni nikawa nasema maskini gari yenyewe mpya hii ndio ishaharibika, basi kadari za Allah. Ndani ya ile ndoto nikawa najiambia, da, si ningefanya istikhara kabla hii safari, wallahi alazim. Basi ndugu zangu mnaonitizama, nilivyoamka nikaomba dua kuhusiana na ile njozi ili isinidhuru. Hii ndoto niliifuatilia, nilivyoifuatilia hii ndoto, siku ile shekhe anakuja ananiambia tunaondoka sasa hivi. Nikifikiria safari tunaoenda ndo nimeota kipande kile kile, na ile ndoto imekuja, japo nimeomba dua, sasa nafanya nini? Nikamwambia shekhe, bwana, sikutaka kumwambia ile ndoto akavunjika moyo, lakini license yangu nikawa naitafuta haionekani tu, haionekani kabisa. Kila nikitafuta leseni siioni. Na shekhe anaambia pale kuna watu utakutana nao, hujai kukutana nao, lazima uende, na watu washakutangaza chuoni kule. Nami nilitamani mzee Abubakari huyu akaja na mwingine kwamba tutaka tuondoke kwa pamoja, leseni hatuioni ikawa sababu. Nikifikiria na ile ndoto basi nasema basi inshallah ni kadari, mwaka ujao itatupata tu hiyo shughuli inshallah, wacha waende. Baada ya kuondoka zile gari ambazo nitaka kuongozana nazo, wallahi zimepata ajali zile basi kama ile ndoto niloiota. Sasa yawezekana kwa sababu ungekuwa niko nao labda ile ajali ingenipata mimi. Basi hata nilivyowaambia mashehe wenyewe waliona mashallah. Sasa hili likawa limenifundisha sana, sifanyi mambo bila mashauriano, Sifanyi mambo bila ya nini. Hata juzi kuna pahala nimepapenda kweli, japo hizo hela zenyewe hatuna. Kuna pahala, kuna kakiwanja sehemu kazuri nimekapenda. Sasa na si bei yake yule bwana inaonekana na matatizo anauza sehemu ile. Basi niliipenda na ninaondoka pale uwanjani namwambia yule bwana, insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, hapa nakuja kuchukua. Naondoka zangu mimi, nawaambia wake zangu kila mmoja anisalie istikhara, na mamangu swali istikhara, na mimi mwenyewe nikasali. Bahati nzuri istikhara hata mkishirikishana haziji tofauti. Hakuna hata mmoja ambaye istikhara yake imekuja vizuri. Mimi mwenyewe nimeota nataka lipa, mtu mwingine anambia shekhe, subiri, usilipe, usilipe kwa hisani yako, usilipe, ukilipa usije kunilaumu. Nikasema vipi, ngoja tu nilipe. Usilipe, usiamini mtu. Mara naamka kwenye njozi, kesho ndo tumepanga kwenda kununua. Nikawaambia jamani, Mwenyezi Mungu kaniambia nisilipie hiyo sehemu, basi inshallah muuzieni mtu mwingine. Pengine yule bwana si pake, pengine ni mali ya utapeli, vitu kama hivi. Kwa hiyo nikaona haya niwaeleze watu, jamani ushauri, jamani istikhara, jamani pamoja na ndoto si vitu vya kuvidharau. Inshallah somo hili tulichukue, Mwenyezi Mungu alijaliwe liwe lenye faida na watu watekeleze kwa somo hili inshallah. Na maswali yatakuwepo inshallah. Ukiwa kwa tahiyatu yako pale, omba dua yako, au hata ukimaliza dua yako hii ya istikhara. Na mimi naongeza, yule ambaye hajui kwa ulimi wa Kiarabu, basi akishamaliza swala yake hii asome Kiswahili tu, ile nia yake tu ya kuswali rakaa mbili za istikhara, Mwenyezi Mungu atakuwa amejua na atamjibu. Majibu utayajuaje? Nifunge darasa langu kwa njia hii. Utajuaje kwamba istikhara imejibiwa? Istikhara kwanza, hakuna kurudia rudia jambo katika istikhara. Istikhara ni mara hii, na ukishaswali tu tayari ishajibu, yani hilo uelewe, tayari ishajibu, ni mara moja tu ujue ishajibu, haina mara mbili. Maneno ya Mtume ya kweli, isipokuwa majibu yanakuja kwa moja ya njia tatu. Njia supa na njia nzuri ni ile kuota, ukaoteshwa ukawa unaona. Hii ni njia ya kwanza nzuri sana. Njia ya pili ni moyo. Moyo nao unazungumza. Kama ni jambo ulikuwa ukilipenda, ghafla mapenzi yake yameshuka, hilo pia ni jawabu. Au ulikuwa hulipendi sawasawa likazidi. Njia ya tatu, lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Haya yote ni katika majawabu ya sala yako ya kumtaka msaada wa ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niseme tu hizi ni katika neema za dini yetu ya Kiislamu, na kwa hili hata wale ambao hawajabahatika kuingia katika dini takatifu kama hii, basi watambue kuna vitu kama hivi vitawasaidia kama wao ni viongozi, vitawasaidia kama wao ni wafanyabiashara. Unafanya biashara, kuna watu wengi wamedondoka kwa sababu amempa mtu, ameaminishwa ni mwaminifu, akampiga, akamwibia, akamdhulumu. Kwa hiyo nawaambia kwa hili, karibuni katika Uislamu wetu mtukufu. Hizi ni zawadi ambazo ziko ndani ya dini, zinafanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Karibuni sana jamani, karibuni na karibuni sana sana. Na niwaonye wale ambao wanapeleka mambo yao bila mashwera, hao watachezewa na shetani, watapoteza, watahiliki. Ni bora watu wakuone mzembe, umepata kitu kizuri umekiwacha. Kama mimi nimepata kiwanja kizuri, kimekaa sehemu nzuri, lakini nimekiwacha kiwanja kile kwa sababu bado Mwenyezi Mungu ameniambia nisichukue. Kwa sababu kiwanja unaweza ukapata kwa bei nzuri, Mwenyezi Mungu akikuafikia kujenga. Sasa unajenga nyumba na nini, afu baadaye pakatokea majambo makubwa, unakuwa hukupoteza ile hela ya kiwanja, umepoteza mamilioni na hakuna kheri ndani yake, au panaweza pakafanyika ajali mbele yake. Kwa hiyo ni masala kama hayo tuyatizame. Inshallah, naomba tukome hapa, nikutakieni Ramadhani mubaraka, Ramadhani karimu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari na atujalie kuwa wafuasi wa Sayyiduna Muhammadin Alayhi salatu wassalam. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.